Basi tunaingia kwa neno la siku ya leo, vile Yesu ametumana kwa ajili ya kila moja. Title la neno la leo, it's about belief and unusual action. To believe and to take unusual action. So nimeandika to believe and unusual action. Hivyo basi it's better to believe, it's good to believe and take unusual action. Yaani uamini na uchukue hatua ambazo si za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kuamini na kuchukua hatua ambayo si ya kwa kawaida kwa ajili ile imani ikafanye kazi. Sema amen. Mark Mtakatifu 2. Mark Mtakatifu chapter 2 verse 1 to 12. Chapter 2 verse 1 to 12. Basi neno la Mungu linasemaje? Kuna historia kidogo pale kwa ajili ya watu walioamini na wakachukua hatua ambayo si ya kawaida. Neno la Mungu linasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anafikuru ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake ya kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi moyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike kondoro lako uende? Lakini apate kujua kwamba Adamu anao amri duniani kusamehe dhambi. Nakwambia ondoka ujitwike kondoro lako uende nyumbani kwako. Mara kaondoka akajitweka kondoro lake akatoka mbele ya wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Bwana bariki maandiko yake. Basi ni watu ambao walipeleka mtu ambaye alikuwa amepooza, alikuwa ameparalyze kwa mwana wa Mungu ili akapate kumponya. Basi walipofika mahali alipokuwa, maana ilisemekana kwamba yumo nyumbani, wakapata ya kwamba ile nyumba imejaa watu, wamejaa pale mpaka kwa mlango hawawezi pita. Walikuwa na imani ya kipekee ya kwamba yule mtu wao ataweza kumfikia mwana wa Mungu na apone. Wakaweka bidii ambayo si ya kawaida, wakachukua hatua ambayo si ya kawaida. Maana kawaida ni kuamini na kugojea labda watu wapunguke, alafu wamuingize kwa nyumba apate kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaona labda hiyo hatua itachukua muda, sijui, lakini wakachukua hatua ambayo si ya kawaida. Wakatoboa paa pale juu, wakatoboa shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakaweza kumpitisha yule mtu ambaye alikuwa amepooza pale, na akaweza kufika, yani wakamfikisha ndani exactly mahali Yesu alikuwa mbele yake. Haleluya! Imani ambayo si ya kawaida. Basi Yesu aliweza kuona imani yao, na alipoona akatamka neno moja tu, akasema, Umesamehewa dhambi zako. Unajua hata kusamehewa ni ukombozi. Unaweza ambiwa umesamehewa dhambi na ukombolewe, na maisha yako yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake neno la Mungu lina nguvu zaidi kuliko vile pia tunavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hufikiria deliverance ni mchungaji atamke maneno mpaka mate ishe kwa kinywa. Neno moja yatosha na ule mtu awekwe huru na afunguliwe. Basi wakaweza kumshusha. Walipomshusha ilikuwa ni action ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ni vizuri hata kujitolea kwa Mungu, haone kwa hakika huyu mtu amejitolea kwa njia ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo saa hii kumeanza kunyesha, kuna mtu amesema lazima nifike katika nyumba ya Bwana ili Mungu apate kutenda hii na lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema sitaangalia mvua, na akajitolea kwa imani, na akachukua hatua ambayo si ya kawaida. Anyeshewe asiponyeshewa, lazima afike kwa nyumba ya Bwana. Wakati mwingine ama wakati mwingi Yesu angalia bidii ya mwanadamu. Unajitolea kwa kiasi gani kwa ajili ya kumtafuta huyu Yesu? Ndio umeamini, na ukishaamini umechukua hatua gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ile hatua walichukua ni ya kumfikia mwana wa Mungu, na wakaweza kutoboa paa na wakampitishia mgonjwa wake pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ambayo mwana wa Mungu alipoitazama aliona kweli hawa wapendwa wako na imani kamilifu, na hatua waliochukua si ya kawaida. Sema amen. Yesu aliweza hata kutamka neno na akaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuone mfano mwingine wa mwingine alichukua hatua ambayo si ya kawaida na Mungu akapata kutenda kwake. Wafalme wa Pili kifungu ni cha pili, kuanzia pale mstari wa kwanza mpaka wa tatu kwanza. Wafalme wa Pili kifungu ni cha pili kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka wa tatu. Neno la Mungu inasemaje? Ikawa hapo Bwana alipopenda akapandisha Elija mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Elija akatoka Gilgali pamoja na Elisha. Elija akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walipokuwa Betheli wakatoka kuona Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Nyamazeni. Haleluya. Basi Elija alipofika wakati wa Mungu kumnyakua kwenda mbinguni, basi Elisha alitambua kwamba Elija anaenda kuchukuliwa. Basi Elisha akachukua hatua ambayo si ya kawaida, akamwambia Elija, sikuachi. Haleluya, sitakuacha, nitaenda na wewe. Hata alipoambiwa kaa hapa mara karibu tatu ama mara tatu, hakutaka kukubaliana na hilo neno. Kwa sababu gani? Alikuwa na imani ya kwamba Elija anapochukuliwa basi kutakuwa jambo ambalo si la kawaida na kuna kitu atapokea kwa Elija. Basi Elisha akajitolea kumfuata Elija mpaka mahali ataenda kufika na kunyakuliwa na Bwana. Haleluya. Mara ya kwanza akaambiwa kaa hapa na Elija. Elisha akasema hapana. Elija akamwambia tena mara ya pili, kaa hapa. Elisha akasema hapana.
Hatua ambazo si za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatafuta watu ambao wanachukua hatua ambazo si za kawaida kwa ajili ya kumtafuta Bwana, kwa ajili ya kujitolea juu ya Mungu ili atende makuu katika maisha yako. Kuna hatua unaweza kuchukua na kujitolea kwa ajili ya Bwana mpaka watu waanze kusema huyu mtu ni kama amerogwa na hiyo kanisa, kwa sababu hatoki huko, kila saa ako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ni kama amerogwa na hiyo kanisa. Manake akiwa anaenda kanisa huwezi kumsimamisha kwa njia umpatie story, lazima aende akafike kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatua unaweza chukua za ya imani mpaka watu washangae, kwani huyu Mungu unamwamini kiasi gani, kwa ajili ya hatua ambazo unazochukua ambazo si za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niliamua naenda kesha, caretaker akafunga gate, na mimi nikachukua hatua ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema caretaker afunge gate, hakose kufunga, lazima nikamtafuta huyo Mungu wangu. Saa ingine Mungu anaangalia tu vituko unaofanya, anaona kweli huyo ananipenda. Sema amen. Kwa ajili ya kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikaenda pale first floor. Nilikuwa mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa, na tulikuwa tukutane kesha, na sikutaka kukosa hata siku moja, na ilikuwa ni kesha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, yani kila siku. Basi nikatazama hivi, nikaona, nikajipima, hii haiwezi nyinyima kesha. Nikaingia polepole hapo kwa balcony, kashuka polepole, nikaruka, nikajipata chini na nikaenda kesha. Halo, sijui kama wakati wa sinema hiyo itaonyeshwa vile nilikuwa najitolea kwa ajili ya kutafuta Bwana kwa bidii, kwa njia ambayo si ya kawaida. Manake mwanadamu wa kawaida atasema, gate kwa sababu imefungwa, wacha leo nikapumzike. Haleluya. Na mtu anarudi analala. Kuna mtu amesema, vile kumenyesha leo, wacha mimi nirudi nipumzike. Lakini kuna mwingine ametafuta mwafuli na akaanza kufanya ni kama amepatwa na kichaa, manake anataka kwenda mpaka afike kwa nyumba ya Bwana. Wako wapi watu kama hao? Yesu akatende miujiza ambayo si ya kawaida. Wakati Elisha alichotolea kwa ajili ya kufuata Elija, kuna kitu alipokea hapo mstari wa 8 kwenda mbele. Neno la Mungu linasema Elija akatoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, nao wawili wakavuka pakavu. Tazama haya mambo yote ikitendeka, Elisha anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elija akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Haleluya. Yaani pia hata kama ni hata kwa kuomba kile anachotaka kwa moyo wake ni roho ya Elija iwe kwa Elisha maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo si ya kawaida. Akasema umeomba neno ngumu. Yenyewe ilikuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana si la kawaida. Kitu cha kawaida huwa rahisi, manake umezoea kuamini na hii inatendeka, kuamini hii na hii inatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ikawa ni neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Unaona kulikuwa na faida kwa ajili ya Elisha kufuata Elija. Ikawa alipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wawili, na Elija akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, na Elisha akaona. Kumaanisha ni kama macho yake ilikuwa inamwangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili asije akaenda kabla hajaona.
Nafikiri hakuangalia nyuma upande upande, alitazama kabisa. Gari kashuka akaiona. Alipoina kuona what happened, Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika vazi yake mwenyewe akararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Elija lililomwangukia, akarudi akasimama ukingo wa Jordani. Akaitoa lile vazi la Elija lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Elija? Naye alipopiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Baada ya kujitolea kwa njia ambayo si ya kawaida, basi akaweza kupata neema maradufu ya Elija. Wakati Elisha alipojitolea kwa njia ambayo si ya kawaida, akapata anointing ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana, maradufu ya Elija. Basi kwa kujitolea zaidi, kuna kupokea kile unachotamani katika maisha yako. Yesu ana uwezo wa kufungua anga yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zakayo alichukua hatua ambayo si ya kawaida. Wengine wakifanya hivi waone Yesu, yeye akakimbia akapanda juu ya mti, na kule kupanda juu ya mti ndio akapokea ukombozi. Mwana wa Mungu alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka, maana siku ya leo umepokea ukombozi. Wakati mwingine unapotenda mambo ya bidii, mambo ambayo si ya kawaida, wakati huo Mungu hujitukuza na kutenda. Hiyo ni njia ya kudraw God's attention. Aseme, tazama, kuna mwanangu pale ananiamini kwa njia ambayo si ya kawaida. Kuna mwanangu pale amechukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapochukua hatua, Mungu anashuka. Ukichukua hatua ya imani, so long as ni jambo linampendeza Bwana, anashuka na kutenda ishara na miujiza yake. Kuna mtu anaenda kutendewa siku ya leo. Kuna mtu anapokea ukombozi wa Bwana Yesu. Kuna mtu anapokea baraka ambazo si za kawaida. Haleluya. Kwa kujitolea kwa njia ambayo si ya kawaida, Yesu atafungua njia zako. Yesu atajitukuza katika maisha yako. Wakati Mungu anapoona bidii yako, naye anafungua milango, anatenda kwa ajili yako, anafungua njia zako na kujitukuza kwa maisha yako. Sema amen. Haleluya. Wakati ule Mungu alisema kuja Tasia, kuna nyumba hapo, mtumishi wangu. Tulichukua hatua, tukaanza kuzunguka Tasia, tukisema mahali tutafika kukiwa na nyumba, Mungu atasema iko hapo. Na tukapitia kule chini. Nafikiri hata tulipita hapa ama pale nyuma hivi. Bwana Yesu asifiwe sana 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 pale, kama tulipita hapo tukaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulipofika mahali nyumba iko, kasikia sauti ya Bwana, mtumishi wangu, nyumba ndio hiyo. Maana ukitenda mambo ambayo si ya kawaida, ukijitolea kwa njia ambayo si ya kawaida, naye Mungu ako hapo ili apate kujitukuza kwa ajili yako. Ukiwa na imani na uchukua hatua ambayo si ya kawaida, Yesu anakutangulia. Kuna watu huchukua hatua ambazo zinanguza moyo wa Mungu ama zina draw attention ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwa hakika huyu mtoto wangu anastahili kubarikiwa. Kuna dada moja ambaye hakuwa ameoleka, basi yeye akachukua hatua ya imani, akaenda kapima gown ya harusi. Maana mzee hajaambiwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu alikuwa amemwambia hai, na hakujua ni lini.
Na akapima vizuri, akailipa ya pesa mzuri, na akaweka pale kwa nyumba. Alipoiweka hivi na kusema hiyo ndio gown nitakaofaa kwa harusi yangu. Tangu siku hiyo akasikia hai. Haleluya. Akaongeleshwa na wakapanga harusi, na ile gown akakuja kuivaa. Hatua ambayo si ya kawaida. Manake aliyemuona akipima gown labda alimuuliza, hapa imeenda vizuri kweli? Wakati mwingine hatua ambayo si ya kawaida utaonekana mjinga, utaonekana hauelewi, utaonekana unachukua hatua ambazo hazina msingi. Kumbe kwa upande wa Mungu hiyo hatua ni ya maana sana mbele za Bwana. Sema amen. Wakati nilikuwa najifundisha kuhubiri kwa barabara, manake nilisikia wachungaji wanajifundishanga kwa barabara na miti. Sasa mimi nilikuwa naenda nikihubiri, nikisema asante. Yeah. Siku ya leo tunahubiri, ninahubiria barabara nikienda, hatua ambayo si ya kawaida. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoanza huduma, watu wengine wakitafuta mabarua kwanza, sijui kwa serikali nini, mambo kama hayo. Mi nilianza tu, manake najua aliyeniita na yeye ndiye atakayeleta hizo barua. Hatua ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi ni vizuri wakati unaposema umeamini, na wewe tenda jambo, jitolee kufanya ama jitolee kwa ajili ya hicho unachoamini, kwa ajili ya Mungu akajitukuze, ukajitolee aidha kuanza ama kufanya ile jambo unastahili kuifanya kwa ajili ya Bwana akapate kutenda kwa ajili yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amplifier ya kwanza, mixer amp, Mungu aliniwezesha nikainunua, na nilinunua na loan. Nikachukua loan, kaenda pale town, kanunua chombo, na mimi ni mshirika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa mshirika nikanunua chombo cha kumfanyia Mungu kazi. Kanunua mixer amp ya 32,000. Na siku hiyo ilikuwa ni pesa nyingi sana. Pesa mingi, 32,000. Nililipa nikatoa jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pesa ilikuwa inakatwa kukatwa kwa ajili ya loan. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo mimi ni mshirika, bado sijakuwa mchungaji, niko pale lakini niko na wito. Wakati uko na wito na uchukue hatua ambayo si za kawaida, basi Yesu anajitukuza kwa ajili yako. Maana nilipokuwa nachukua ile hatua, si kwenda kuuliza mawaidha, maana unaweza uliza mawaidha uelekezwe njia nyingine. Niliamua kuchukua hatua ambayo si ya kawaida ili Yesu akapate kujitukuza. Sio neema itawale juu yako. Yesu akakuwezeshe kuchukua hatua ambayo si ya kawaida. Yesu akakuwezeshe kujitolea kwa ajili ya kumtumikia Bwana kwa njia ambayo si ya kawaida tu, kwa ajili ya kujitolea kwako, naye Mungu atafungua njia kwa ajili ya kujitolea kwako. Shetani hawezi kuzuia baraka zako, hawezi kuzuia kile unachotamani, manake umechukua hatua ambayo si ya kawaida kwa ajili ya Bwana akapate kutukuzwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe unamwamini Yesu? Na kisha ukishamwamini umechukua hatua gani? Manake Mungu anataka uanze aingililie, na si wewe utakuwa umeanza tu, ni yeye ndani yako ili apate nafasi ya kutenda. Wakati Mungu anapobariki hata watumishi wake, anawabariki saa ile wamechukua hatua. Anointing inashuka saa ile amechukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapochukua hatua, Yesu anashuka na kuanza kukuongoza, manake ni mwingi wa rehema na neema nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo basi ni hatua gani umechukua? Daudi alipovalishwa yale mavazi ya kumulinda ili akapigane vita, alisikia hapana, hii si yangu, akatoa, akachukua hatua ambayo si ya kawaida, akaenda jinsi alivyo, maana Mungu ni mwaminifu na alimwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoenda aliweza kumpiga Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa njia ambayo pia si ya kawaida, na akaweza kumwangusha. Kuna ushindi wakati unachukua hatua ambazo si za kawaida, si usual, as usual. Katana na roho ya as usual. Katana na roho ya kwenda kanisa as usual. Katana na roho ya kumtumikia Bwana as usual. Katana nayo, na Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Simama mbele za Bwana, mwambie Yesu, niko tayari ukanitumie kwa njia ambayo si ya kawaida. Na wewe chukua action ambazo si za kawaida, naye Mungu atatenda kwako. Kuna watu jitolea kumtumikia Bwana kwa hekalu kwa ajili ya kutoa fedha yao, wanatoa kwa njia ambayo si ya kawaida tu, manake unajinyima kwa ajili ya uone kazi ya Mungu inasonga mbele. Kuna watu jitolea kwa maisha yao kwa ajili ya ukombozi wa Bwana Yesu, ili Yesu akatende kwa ajili ya kila moja. Vile umeingia kwa nyumba ya Bwana, Yesu tayari amekomboa maisha yako. Haleluya. Unajua hata Mungu saa ingine anaangalia imani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule mkuu wa vikosi, mmoja wa wale watumishi wake walikuwa wagonjwa, na Yesu alipokuwa akienda kwake akaambia, mwana wa Mungu, mimi huwa ninaona ninaamurisha fanya hivi na inafanyika. Mwana wa Mungu, hakuna haja ufike kwa nyumba yangu, amurisha tu, tamka neno tu, na ninajua atapona. Na kwa hakika Yesu akaona imani ambayo si ya kawaida, na ule mtu akaweza kupona. Yule mwanamke alikuwa ametokwa na damu, hakugojea awekelewe mkono kwa kichwa. Aliamini kwa imani ambayo si ya kawaida. Iko wapi hiyo imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hii kuwekelewa mkono ndio inafanya watu wazunguke kila mahali wakiekelewa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwekelewa mkono si vibaya, maana ni mapenzi ya Mungu iwe hivyo. Maana wengi waliekelewa mikono wakapona, wengi wakaekelewa mikono wakajazwa Roho Mtakatifu, lakini siende hata extra miles. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwe na imani ambayo ni special, ya kipekee, ili Mungu atende kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ukombozi wako, kuna kufunguliwa. Nyenyekea kwa Bwana tu na Yesu atatenda. Tamka neno kwa Bwana kwa imani, kwa ajili ya kumwamini Bwana Yesu. Tamka neno kwa kumwamini tu. Amini Yesu anaenda kufungua njia zako. Mwamini Yesu kwa njia ambayo si ya kawaida, naye atajitukuza katika maisha yako, maana ana uwezo wa kukomboa maisha yako. Bwana, tunakuamini, tunainua jina lako. Kwa hakika wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Unatenda maajabu, unatenda ishara na miujiza. Natamka ukombozi wa kipekee. Bwana, tuwezeshe kukutafuta kwa bidii, tuwezeshe kukuamini Bwana kwa njia ambazo si za kawaida, manake wewe ndio unatenda, wewe ndio unafungua watu wako, wewe ndio unawaweka huru, wewe ndio unafungua njia zao. Bwana, tukakuamini kwa njia ambayo si ya kawaida, tukakuamini Bwana, manake umetenda, manake umefungua njia. Tumekataa ukawaida, tumekataa ukawaida katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukajitukuze. Kama ni watu wako kuwekelewa mikono, wakaekelewe kwa njia ambayo si ya kawaida Kama ni watu wako kuombewa, wakaombewe kwa njia ambayo si ya kawaida. Kama ni kutamkiwa neno, wakatamkiwe kwa njia ambayo si ya kawaida. Na kama ni watu kupokea ile imani, wakaipokee kwa njia ambayo si ya kawaida. Watu wakafunguliwe kwa njia ambayo si ya kawaida. Watu wakaekwa huru kwa njia ambayo si ya kawaida, kwa uwezo wako Baba. Maanake wewe Mungu si wa kawaida. Wewe ni Mungu wa ajabu, hausomeki mawazo yako. Muumba nchi na mbingu, mawazo yako yako juu zaidi kuliko yetu. Bwana, una uwezo wa kutenda, una uwezo wa kufungua njia, una uwezo wa kujitukuza na kutenda mambo ya ajabu. Bwana, tupe neema ya kukuamini kwa njia ambayo si ya kawaida Bwana, na kuchukua hatua ambazo sio za kawaida Yesu. Asante Bwana, asante kwa ukombozi wako. Nimetamka kila moja kufunguliwa na kukombolewa kuanzia leo. Nimetakasa anga ya kila moja kwa nyumba yako, hata wale wajaingia, natakasa anga zao, natamka ukombozi wao. Watumishi kwa shirika wote, natamka ukombozi kwa kila moja. Asante Yesu, asante. Ninakushukuru Yesu, nakushukuru Bwana. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya upendo wako. Jina lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Jitukuze Bwana, ukatukuzwe na kuinuliwa. Asante Baba wa mbinguni, jitukuze kwa kutenda mambo makubwa, mambo ya ajabu zaidi ya mawazo yetu. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu leo ametenda zaidi ya vile tunafikiria, zaidi ya mawazo yetu.
Amen. Amina.
Yesu aliniambia nikiwa kwa ofisi nitabirie kila atakayeingia kwa nyumba ya Bwana, akikanyanga tu ile mlango, ama wote washaingia, wakombolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Already kuna ukombozi kwenu.
Amen.
Kuna ukombozi. Wanaotutazama kwa mitandao, karibu sana katika nyumba ya Bwana. Hata kwa kuingia kwa ule mlango kuna ukombozi wako, hata kabla hujafikia mchungaji. Yesu huwa anafungua watu wake na kuwaweka huru. Hivyo basi, kama ni mapenzi ya Mungu fikie mtumishi wa Mungu, pia utamfikia na utakombolewa, na Mungu atatenda makuu katika maisha yako. Njoo kwa Yesu, usikae pale kwa shida ukihangaika. Yesu atafungua maisha yako. Ukija hapa atafichua yaliyo katika siri, atafichua yanayokusumbua na atatenda kwa ajili ya maisha yako. God bless you. Amen.